Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Asilimia 42 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 nchini Tanzania wana utapiamlo, hali inayochangiwa na lishe duni katika kipindi cha siku 1000 za mwanzo mara baada ya mtoto kuzaliwa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akieleza umuhimu wa ushiriki wa sekta binafsi katika kutatua suala la utapiamlo nchini, katibu mkuu kutoka ofisi ya waziri mkuu Dr. Florence Turuka amesema uelewa duni wa wazazi katika umuhimu wa kunyonyesha mtoto umekuwa ukichangia kwa kiasi kikubwa tatizo la utapiamlo.
Afya ya mtoto kwa kiasi kikubwa sana inategemea sana zile siku 1000. Sasa tukikosea pale kwenye siku 1000 ndio haya yote yanaweza katokea. Kwa mfano mtu anaweza akajua kwamba kumbe nisipomnyonyesha mtoto kwa wakati inaweza kuwa matatizo. Nisipompatia chakula chenye lishe na virutubisho fulani inaweza kuwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni combination ya mambo mengi. Inaweza kuwa ni elimu, lakini inaweza kuwa ni attention tu ambayo labda wazazi wanatakiwa wawe wanaiweka katika kuhudumia watoto. Sasa ukikosea hapo, hata ukaja ukampima mtoto ambaye chini ya miaka 5, zile siku 1000 unaweza kukuta kwamba ni miaka kama 3 hivi. Sasa matokeo yake hata kama ukija ukampima miaka 5 unakuta kwamba bado ana lile tatizo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe Tanzania TFNC Bwana Benedict Jeje amesema utumiaji wa vyakula vya kisasa unachangia kwa kiasi kikubwa kupata magonjwa yanayotokana na ulaji usiofaa. Hivyo serikali imeanza kuajiri maafisa lishe katika halmashauri nchini ili kutoa elimu kwa wananchi.
Ni kweli vyakula vya magharibi si kwamba wanaviona kama vinafaa, lakini mara nyingi vimeleta matatizo kilishe. Utakuta hata watu wazima, ukiacha watoto, wanapata ule utapiamlo wa upande wa pili ambao ni wa kiriba tumbo, wananenepeana. Matokeo yake wanapata kile tunachoita magonjwa ya ulaji yanayotokana na ulaji usiofaa. Kwa hiyo vyakula vya kimagharibi ni vile, lakini vile kwa uangalifu sana.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania TCD kimekutana na vyama vya siasa nchini ili kujadili namna ya ushiriki wao katika mkutano wa Bunge la Katiba linalotarajia kuanza Februari 11 mwaka huu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam mara baada ya mkutano na viongozi wa vyama vya siasa nchini, mwenyekiti wa kituo hicho Mheshimiwa James Mbatia amesema wamejadili na kukubaliana kila chama kipitie rasimu ya pili ya katiba na kuweka misimamo yao bayana kabla ya kuanza rasmi kwa Bunge la Katiba.
Kila chama kichambue rasimu hiyo ya katiba ambayo ina ibara 271, waweze kutoa msimamo wao wa kila ibara. Je, wanakubaliana na ibara hii? Labda wanakataa ibara hii, na mapendekezo yao ni yako namna gani? Ili wakishaweza kufanya uchambuzi wa kina, vyama vyote wawakilishe mapendekezo yao tarehe 31 ya mwezi huu kwenye kamati ya wataalamu ya Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD.
Vyama vya siasa ndio wadau wakubwa katika mjadala wa katiba. Vyenyewe vikitofautiana, basi ina maana katiba kuna asilimia kubwa kabisa ya kukwama. Lakini vyama vya siasa vikikubaliana, basi itakuwa vina nguvu zaidi ya ushawishi kwa wale ambao si vyama vya siasa. Kwa hiyo kuwepo na uwakilishi wa vyama vyote katika mkutano huu ni jambo kubwa na la muhimu, na nashukuru kwamba mkutano wa leo umevitambua na umevikaribisha katika mkutano huu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini Tanzania RITA umetoa wito kwa Watanzania wanaotalikiana kufuata sheria zote ili kuepuka migogoro ya kisheria inayotokea kutokana na kutofuata sheria za talaka pamoja na kupata cheti cha talaka. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa RITA Bwana Philip Saliboko amesema kuwa pamoja na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaohamasika kupata vyeti vya talaka mara baada ya kupatiwa hati ya mahakama katika makubaliano ya kutalikiana, lakini bado matatizo ni mengi yanayosababishwa na Watanzania kupuuzia kupewa cheti kinachoonyesha muafaka wa kuvunjika kwa tendo hilo kisheria.
Lazima iwepo na yeye yenyewe imewekwa kisheria. Kwa mtu anapopewa hati ya mahakama kwamba wameshaachana, hukumu ile, ni lazima kisheria apate hati ya kuachana, hati ya talaka tunaita, ambayo kwa Kiingereza ni certificate of divorce. Lazima mtu aipate hiyo. Kwa hiyo athari anapoipata ndio hapo sasa migogoro inapotokea, kwamba badala ya kesi kuwa imeisha, kwamba tayari tulishaachana na nimemwachia mali labda mtu mwingine, lakini unapoenda mtu anakuja kusema hapana, mimi hakuwa na hati ya kuachana, kwa sababu hamna hati ya kuachana. Hata kama tulikuwa na hukumu, mimi hukumu siitambui.
Mwingine atakwambia au ataleta vurugu za namna yoyote, lakini ili kuepusha vurugu zote hizo, bora mtu awe na hati yake ya talaka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.